Kwa jina naitwa Saad Jumbe na ni mjasiriamali ambaye najihusisha zaidi na mambo ya teknolojia na nimebobea zaidi katika teknolojia ya advertising kwa kutumia mtandao ya kijamii na Google. Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Okay.
Ndio.
Shughuli zenu kwa maana ya wewe ni mbobezi wa mambo hayo, ni vitu gani ambavyo mnavifanya zaidi kwenye hiyo advertisement kwa maana ya utangazaji ya masuala ya masoko, sivyo?
Ndio. Ndio.
Ni vitu gani ambavyo mnavifanya hasa zaidi?
Sisi tuna kikubwa tunachofanya, tunamsaidia mfanyabiashara kuweza kukuza biashara yake kutumia mitandao ya kijamii, kutumia zaidi ya vile tu kuposti picha zake kwamba yupo sehemu fulani. Hapana, atumie kuweza kujiongezea soko la ziada na kuweza kukuza business yake. As tunavyojua hii ni moja ya industry ambazo zinakuwa sana. Watu wanatumia mitandao zaidi ya kila siku, idadi inaongezeka watu wanaotumia mitandao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukatumia kama soko la ziada.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtu mwingine huenda anatumia hiyo mitandao ya kijamii lakini asielewe kwamba kumbe anaweza akaitumia ikamuingizia kipato.
Ndio.
Pengine wewe kwa sababu ni mtaalamu, mitandao ya kijamii, tunaposema mitandao ya kijamii tunazungumza kitu gani?
Kwa tafsiri ya kawaida mitandao ya kijamii huwa tunasema ni jukwaa ambalo linakutanisha watu tofauti tofauti kuweza kudiskasi idea mbalimbali na pia kuongeza marafiki. Ila imejipanua zaidi hadi kwa wafanyabiashara ambao inawasaidia kuweza kuwafikia wateja wao, ambapo ni wafanyabiashara kuanzia wafanyabiashara wadogo hadi wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo imekava kila mtu, naweza tukasema.
Sawa sawa. Ni mtaalamu, nirudie tena hilo, lazima nikupe heshima yako, sawa.
Usijali, usijali, usijali.
Uzoefu wako sasa katika hilo, una uzoefu gani kana kwamba mpaka tuanze kuamini kwamba wewe sasa ni expert?
Uzoefu ninao, unaweza nikakupa uzoefu kama wa mwaka uliopita. Tulikuwa tuna kampeni yetu ambayo tulikuwa tunaita kuwezesha mfanyabiashara kukuza biashara, kumwezesha mfanyabiashara kukuza biashara yake kutumia mitandao ya kijamii, ambapo ni kampeni tulikuwa tunaifanya kwenye Instagram na Facebook. Hiyo kampeni tulifanikiwa kufanya kazi na wafanyabiashara kama 300, ambao story ambayo nilipenda zaidi au kitu ambacho kiliweza kufanya nione nimefanikiwa, kuna mfanyabiashara ambaye alikuwa anauza tu simu mkononi, ila kwa muda wa miezi 6-7 aliweza kufungua duka lake Sinza, na Sinza ni moja ya sehemu ambapo maduka yana gharama kidogo. Kwa hiyo ni moja ya mfano wa kawaida ambao mtu anaweza akanufaika na hichi kitu. Ndio.
Kwa uzoefu wako ulioufanya na kwa muda ambao umesema kwamba umekuwa ukifanya hizo shughuli, sasa pengine kwa ufupi tena zaidi, namna gani mitandao ya kijamii inaweza kumnufaisha mfanyabiashara wa kawaida?
Cha kwanza nilichoweza kusema kwanza, kabla ya hapo inabidi kwanza wafahamu matumizi sahihi ya hii mitandao ya kijamii. Jinsi gani ambavyo naweza nikatumia kama personal na jinsi gani naweza kutumia kama biashara. Kama biashara kuna vitu vya ziada inabidi uvifanye zaidi ya tu ya kuposti. Inabidi kuna vitu kama matangazo yanaitwa sponsored ad. Ama matangazo yanaweza kusaidia wewe kujua biashara yako ipo vipi. Unaweza ukatumia matangazo kuwafikia watu ambao unawalenga. As tunavyojua huwa hii mitandao ina uwezo wa kukusanya data za watumiaji wake, na maana umri, jinsia, sehemu alipo na vitu anavyopenda. Kwa mfanyabiashara hii mitandao imekupa hizi data wewe kuweza kufikia watu ambao wapo interested na business yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wafanyabiashara kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakatafuta namna ambao wanaweza wakatangaza biashara zao katika hii mitandao. Yeah.
Sawa. Kwenye swala la kutangaza biashara zao kupitia mitandao, tubaki hapo, namna gani matangazo ya kulipia yanaweza kumsaidia mfanyabiashara?
Kama nilivyotaja hapo mfano wangu hapo kwamba au matangazo kwamba yanatumia vitu kama jinsia, umri, eneo ilipo na interest, kwamba ukitumia hivi vitu ni rahisi sana mfanyabiashara kuweza kufikia mlengo wa bidhaa yake. Naweza nikatoa mfano mdogo wa mfanyabiashara mdogo tu anayeuza keki. Kwa kutumia hii mitandao, matangazo ya mtandao, anaweza akatarget watu labda wenye birthday mwezi huu. Kwa tangazo likafikia watu ambao wana birthday mwezi huu, au pia imejiongezea upana zaidi hadi uweze kufikia marafiki wa watu wenye birthday mwezi huu, au watu ambao wamefanya zile engagement, umeona. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ya Kawaida tu ambao unaweza ukatumia hivyo. Pia katika makampuni makubwa anaweza akatumia kama ile zile tunasema kama ni lugha rahisi naweza kusema ku lugha, si lugha rahisi nitumie ipi, ila sana kama customer service hivi, umeona ya. Kwa kama wana provide service, ina maana mule watu wanaweza wakawa wanauliza maswali wanajibiwa. Yeah.
Sawa. Kwa namna ambavyo unaielezea, namna ambavyo unazungumza na uzoefu wako kama ambavyo umesema, unadhani ni sekta zipi ambazo zimenufaika zaidi na mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ni kwa kila mtu. Kama nilivyotoa mfano wa keki, ina maana keki ni moja ya biashara ndogo, si ndio? Kwa hiyo inaweza ikamnufaisha kuanzia watu wenye biashara ndogo hadi biashara kubwa. Ina maana unaweza ukatumia kupata wateja au kuweza kufikia zaidi wateja wako kwa karibu. Kama makampuni makubwa anaweza akatumia kama customer service, au mfanyabiashara mdogo anaweza akatumia kuuzia bidhaa zao. Kuna channel nyingi kwenye hizi, unaweza kwenye hii mitandao unaweza ukatumia. Kwa mfano kwenye Facebook unaweza ukashare kwenye magrupu, kwenye Instagram unaweza ukawa na posti kawaida tu hivi, ila unafanya matangazo na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Unadhani ni changamoto gani ambayo inawafanya wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wasiitumie ipasavyo mitandao ya kijamii?
Kikubwa ni elimu ya jinsi gani mtu atumie mitandao. Mtu kwa mfano ni vitu gani ambavyo wafanyabiashara wana focus kwenye mitandao. Kikubwa ni kama nilivyoongea mwanzo, ni kujua kwamba mimi na kwa nini na posti hii bidhaa, nataka imfikie nani. Umeona? Kwa cha kikubwa ni kwanza katika hii mitandao kuna vitu vya ziada ambavyo imepewa, yani ipo. Kwa mfano kwa Instagram inabidi kama wewe ni mfanyabiashara sasa hivi geuza akaunti yako iwe business account. Kuna kitu kinaitwa hiyo inakusaidia kujua wale watu ambao wana uhitaji wa bidhaa zao wanapatikana wapi, wanakuwepo online muda mwingi, online muda mwingi ni time gani wanakuwa online na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pia kitu kingine wasifocus zaidi kwenye likes, kwamba akiona amepata likes ngapi anaridhika. Hapana, umeona? Ya, kwa hiyo cha muhimu ni kutumia zile data ambazo ni muhimu zinaweza zikamsaidia aweze kukuza biashara yake.
Mara nyingi likes huenda zikamkatisha mtu tamaa. Unadhani likes zina nafasi gani kumfanya mtu amekuwa kwenye biashara au kufuatiliwa na watu?
Likes ni nzuri, ni moja kitu ambacho tunaweza tukatumia kujua tangazo au bidhaa ina perform vipi, ila sio kielelezo sahihi, kwa sababu kuna picha ukiweka utapata likes nyingi, umeona? Yeah, ila ni naweza kusema ni kigezo kimojawapo unachoweza kutumia, ila sio chenyewe, umeona? Cha muhimu ni kutumia zile data ambazo ni ukitumia zile data inaweza ikakwambia range ya watu wa umri gani, umeona, watu walio sehemu gani na watu ambao wapo interested na vitu gani ndio wateja wako, umeona. Kwa zile ukifungua Instagram kuna kitu kinaitwa Insight. Kwa hiyo unaweza ukapata hizo data. Unaweza ukajua watu gani wana visit profile yako. Kwa mfano ukiwa unapata labda profile view 10,000 afu upati hata close moja, basi unajua hapa kuna tatizo. Kwa hiyo cha muhimu ni kutafuta mtaalamu ambaye anaweza akakushauri, mbona mimi ni hivi ila sinufaiki kama wenzangu. Kikubwa ni hicho.
Sawa. Mitandao ya kijamii, hasa matumizi ya mitandao ya kijamii na teknolojia kwa ujumla wake inakuwa sana.
Ndio.
Kama mtaalamu, unadhani tutegemee nini kutoka katika hilo?
Of course mitandao inakuwa na inakuwa katika kasi ambayo ni sio ya kuifumbia macho. Tukiangalia katika investor relation ya moja ya mtandao mikubwa hapa inaonyesha yenyewe tu ina watumiaji milioni 3 ya smartphone, umeona, na inaonyesha utumiaji wa data unakuwa at least kwa 50% kila mwaka. Sasa tukiangalia kwa hii watu milioni 3, ukuaji wa data ni kitu, na tukiangalia impact iliyopo ya social media kwa Tanzania sasa hivi, unaweza ukapiga picha mbali nini kinaweza kutokea tukifikia watu milioni 10, milioni 12. Kwa hiyo ninachoweza kusema ukizuba utaachwa, si ndio? Ila na kingine cha zaidi, ili ni social network hizi au mitandao inakuongezea upana wa soko lako. Ukitegemea tu watu ambao wanapita mbele ya duka lako, utaishia Hutakuza business yako. Tafuta soko la ziada ambalo linaweza likakusaidia kupata kipato cha ziada.
Sawa sawa.
Yeah, ndio sana.
Wewe ni mtaalamu na una kitu cha ziada. Sasa kuna mtu mwingine anafanya biashara na ni mjasiriamali, lakini hajui namna ya kuitumia mitandao ya kijamii, pengine angependa kupata somo zaidi na elimu zaidi kutoka kwako, anawezaje kukupata kama mtaalamu ili uweze kumsaidia?
Kwa njia rahisi ambayo nadhani tunaweza tukapatikana kutumia mitandao ya social network hii, ambapo kwa mitandao yote Facebook, Instagram na Twitter tunatumia Bongo Ads. Bongo kama Bongo na Ads ni ADS, Bongo Ads. Kwa akiingia pale atakuta details zetu, na huwa tunasaidia kutoa ushauri wa bure kwa wafanyabiashara. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tuna kampeni yetu tumesaidia wafanyabiashara wengi sana na bado tunaendelea kujitolea kuwasaidia wengi. Ndio.
Mipaka yenu ipoje kwa watu ambao pengine wapo nje ya Dar es Salaam, wapo mikoani? Kuna mipaka yoyote ya kuwafikia kutoa elimu hiyo, kwa maana ya labda mtu anahitaji kuonana?
Teknolojia imekuwa sana, hakuna umuhimu wa mimi kuwa biashara yangu lazima nifanyie, kwa mfano niko Mtwara lazima niwe Mtwara. Hapana. Kuna nyenzo nyingi za teknolojia ambazo zinaweza zikatusaidia watu tukafanya biashara sehemu yote aliko. Mimi na wateja, kuna watu nimefanya nao kazi wapo Mwanza, hawajai kuniona, sijai kuniona, ila tumesaidiana. Kwa distance, I mean umbali wa ulipo sio shida. Tuna mawasiliano ya simu na nyenzo nyingine nyingi ambazo tunaweza kuwasiliana. Cha muhimu aingie kwenye hizo social network, atapata contact zetu, tutawasiliana.
Aisee, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana pia.
Karibu sana.